Yajuzu lilmusafir an yuftira, wakati gani inakubalika kwa msafiri kufungua au kula mchana Ramadhani? Maana si kila safari tu tayari hapo. Kama ilivyokuwa si kila swala, si kila wakati tu anaruhusika kufupisha swala, vile vile na kufungua ndo hivyo. Kwa jimu jawabu, shartu ibahati alfitri, sharti za kuhalalika. Maana msafiri naye vile vile kikawaida, ikiwa ataweza anatakiwa naye vile vile afunge, hawezi tena hiyo ni dharura. Sharhu ibahati alfitri, sharti la kuhalalika kufungua, lilmusafiri, kwa msafiri, an yakuna safaruhu tawilan, iwe safari yake ni ndefu. Iwe safari yake ni nini? Ndefu. Kwanza mubaha, tena iwe ya halali, sio anakwenda safari ya maasi, iwe ndefu, sio kwa safari hapa na pale. Wasafaru tawilu, sikiliza wanafiki wanavyosema, na safari ndefu maakana ni ile iliyokuwa wahid wa thamanin yani kilomitra, maana yake ni ile iliyokuwa kilomita 81 fa akthara, pengine na zaidi. Wanafiki wanasema safari inayoruhusika kufungua ni ile ambayo kilomita angalau 81 na zaidi. Tayari hapo? Kutoka Nungwi mpaka Makunduchi kilomita ngapi? Sema zinafika kama ngapi? Makadirio. Nungwi mpaka Makunduchi kwa hapa Zanzibar kilomita ngapi? Unguja. Tayari hapo. Kwa safari kimakadirio wanafiki wamefanya hivyo. Ingawa kuna baadhi ya wanafiki wasali swali pia na ikhtilafu. Wako wanafiki wanaosema tu kwamba hiyo safari kisha kwa kesha ipite ile kwenye ile miji yake tu kwa mbali zaidi huko ina nini. Tayari, lakini kawaida wanasema safari ambayo inaruhusika kwa msafiri kufungua angalau kwanza iwe ndefu isipungue kilomita 81. Tushafahamiana hapo. Wayushtaratu, tena kuna inashurutizwa, maana yake ni lazima an yashraa bisafari, masharti ya msafiri ili aweze kukubalika kula mchana wa Ramadhani. Sharti la kwanza tumesema safari iwe ya halali tena ndefu isiyopunguka angalau kilomita 81. Tushafahamiana na zaidi pengine. Sharti la pili, wayushtaratu, inashurutizwa an yashraa bisafari. Tukisema yashra hapa si kuweka sheria, filu sharaa ina maana mbili. Sharaa maana yake ibtada, kuanza ile jambo. Kwa wayushtaratu, inashurutizwa an yashraa bisafari, aingie kwenye ile safari, ndo kama aanze tayari hapa. Wayujawiza, na ayavuke, filu jawaza kuchupa, kuvuka, avuke umrana baladihi, majengo ya mji wake, kabla tului alfajiri, kabla kuchomoza kwa nini alfajiri. Maana akiondoka baada ya alfajiri ile ya pili, funga muda kwa funga ishaanza, basi hapo shati la kama ile kula haliruhusiki. Unajua kwani kwa sasa itakuwa kama daku ndo kesha kula huku kabisa na muda ushamlaza. Ina maana aondoke kabla muda afunga bado, awe yale kama majengo yake ya mji wake kesha yapita, isiweka pengine baada alfajiri kesha swali alfajiri, kwa anasema mesi fungi. Muda kuwajibika ya kufunga ulikuwepo, ndo ulikuwepo tangu upo hapa. Tushafahamiana hapo. Kwa iwe kabla ya nini alfajiri, awe shavuka yale majengo ya mji wake. Faman kana safaruhu kadhalika, mtu atakaye kwa safari yake kama hivyo, falahu, basi ana haki an yuftira, ya kufungula mchana Ramadhani, wa alaihi alqala, waelewe tu kwa itamlazima ajalipe. Tushafahamiana, hana fidia huyo msafiri, yeye analipa tu. Kwa ina maana hayo ndo masharti, ingawa pia liko na sharti jingine litakuja. Kwa hiyo mpaka sasa tumeona masharti ya msafiri kuweza kula mchana Ramadhani, safari iwe ndefu isipunga masafa ya kilomita 81, lakini pia iwe ile safari alipoianza awe amevuka ile majengo ya mji wake, yani kuona kabla ya alfajiri. Tushafahamiana hapo. Maana yake anamaanisha kabla ule muda kuanza wafunga. Wa hunaka shartun akhar, ana sana kuna wa hunalika, nalipo shartun akhar, sharti jingine. Sharti gani? Wa huwa nalo alla yanwia, asije akakusudia yule msafiri iqamata, kuishi. Iqama ndo kukaa sehemu pale. Iqamata isi ya kukimu kwenye swala, kuishi. Filo aqama ina maana mbili mpaka tatu. Kwa hiyo alla yanwi, asije akakusudia iqamata, kuishi arbaati ayami, siku nne. Tushafahamiana huko anakokwenda. Mfano anakwenda sehemu fulani, asije akakusudia kuishi pale sehemu nne, ndo kuwepo fa akthara, pengine na zaidi siku nne. Khilala safarihi, ndani ya ile safari yake, fi makanin wahidi, sehemu moja.
Pengine shajua sehemu fulani mimi nitakaa siku 5, 6, 7, asije akakusudia hivyo. Kwa sababu itakuwa huwa akaenda kaa pale si msafiri, ndio yuko sehemu. Tushafahamia. Sasa na yale masharti ya kufupisha swala. Wewe ushakusudia kwamba sehemu itakuwa hapo siku 5, 6, 4, 5, sasa mimi msafiri nafupisha swala. So upo pale unakuwa kama ndo mwenyeji tena. Kwa kesi zile zinakufa kwa wakati ule. Kuna hii safari asije akakusudia kwenda kaa sehemu siku 4 pengine na zaidi, akajihesabu yeye msafiri kwa kuwa tena yuko pale tena hafungi. Akasema mimi msafiri, safari inazingatiwa inapokuwa pole pale safari yake. Wakati ushaka pale siku 4 3 pengine na nini tena inakuwa hapo endo ufunge kikawaida tu. Tushafahamiana hapo. Kwa hiyo asije akakusudia hivyo kwenda kukaa sehemu huko, pengine anakwenda siku 4 na zaidi katika ile khilala katika safari, katika ile safari yake fi makani wahidi, siku moja. Tushafahamiana, maana atakuwa sio kama msafiri tena, kama mwenyeji pale au yupo. Fa inna wal iqama, akikusudia, na maelezo yanazidi mashallah kutuwekea wazi. Atakapokusudia kwenda kukaa fi makani wahidi, sehemu moja, arba'ata ayyam, siku 4, fa akthara na zaidi, swara muqima, ndo yale niliyosema, atakuwa mkazi wa pale sehemu. Tushafahamiana hapo. Kwa hiyo hata kama sala ya Ijumaa itamwajibikia, kwa sababu sala ya Ijumaa kwa msafiri si lazima, lakini midamu yupo pale siku 4 nini tena itakuwa ndio muqima, mkazi, na kwa hiyo kufunga afunge, asiseme mimi niko safarini, kwa sababu pale ndio yupo tayari hapo. Hata kufupisha swala tena hawezi kufupisha kwa wakati huo. Kwa muqiman fi dhalika almakani, atakuwa ni mkazi kwenye sehemu ile aliyo. Kwa hiyo fayajibu alaihi swaumu, hapo italazimika kufunga. Tushafahamiana hapo. Midamu yupo pale siku 4. Unajua maswala yametuelekeza vizuri, kwa sababu mtu kweli mwanzo unaweza kuja kafia sasa watu wengi pengine mtu bila ufafanuzi wangefikia kumbe mimi nikisafiri nikitaka sema japo siku 4 bado nahesabika msafiri, kwa hiyo na ruhusa ya kula. Ukishakaa pale tena wewe kama mkazi, kwa inabidi ufunge kiukamilifu. Tushafahamiana hapo. Wama ina maana safari inakusudia ile ambayo dabali mtu yuko safarini, pengine siku moja hakai au pengine anakwenda hapa na pale na pale, lakini kwa safari ya kwenda kutulia sehemu siku 4, 5, 6 kwa pale, sio kwamba wewe ndo msafiri tena kwamba ndo usifunge. Tushafahamiana hapo. Kwa hiyo anasema hivi fayajibu alaihi swamu. Kwa hiyo huyu mtu ambaye atakuwa atanuia kwenda kukaa sehemu siku 4 pengine na zaidi na akakaa kweli, basi italazimika kwake kufunga. Wama aftarahu almusafiru, na pale alipokula yule msafiri ndo asipofunga pale, yajibu alaihi qadha, itakuja lazimika kuja kulipa baada ya Ramadhani, baada ya nini? Ramadhani huko. Wa kabla an yadkhula Ramadhanu lahiqu, na kabla haijaingia Ramadhani inayofuata. Kwa deni la funga nalo linatakiwa mtu ajitahidi kabla Ramadhani nyingine haijaja. Tushafahamiana hapo. Haishurutishwi katika kulipa ile funga kwamba siku mfululizo. Huko mbele tutakuja kuona, lakini tujitahidi uzuri kabla ya Ramadhani nyingine isende deni lipo. Sawa? Hiyo ni masharti ya msafiri kuweza kula mchana Ramadhani, yani kutokufunga. Kwa hiyo si kwamba kirahisi rahisi tuje kwa watu wanavyofikiria, kesha kuwa na safari ni kwa ina maana kwa masharti lazima yakamilike hayo. Na ukiyapeleleza karibu yati kama yale masharti ya kufupisha swala. Tayari hapo, hao ndo hayo hayo. Si ni swali. Yuridu safara bitairati asra. Kuna mtu anakusudia kusafiri kwa ndege, bitairati kwa nini? Ndege, asra, muda wa asiri, fi nahari Ramadhana, ndani ya mchana nini? Ramadhani. Jalia Sheikh Omari hapo unatarajia kusafiri la asiri ndani ya mchana wa Ramadhani. Fahal alaihi siyamu, je, inamlazimika juu yake mtu kufunga? Mshafahamu? Yani wewe unatarajia kusafiri, lakini kusafiri yako ulikuwepo kwenu kama kawaida, unapotarajia kusafiri kwenye la asiri kwa ndege tujale, je, wewe inakulazimu ufunge kwa siku ile kwako unatarajia kusafiri? Mshaliona ile swali. Kwa sajim jawabu anasema yajibu inalazimika ala man nawa, juu ya mtu aliyekusudia safari baada alfajiri, an yusbiha swaima, kufikwa na asubuhi hali ya kuwa amefunga. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu muda wa jambo lake halijaanza, muda afunga tayari ulimwajibikia, yupo kwao. Tushafahamiana hapo eh? Ina maana huyu ni kama yule msafiri aliyesafiri kabla alfajiri, ule tuliyempita kwenye swali lililopita. Yaani wewe zingatia tu, ikiwa kasafiri kabla muda wa funga hauja nini, basi yani kinacholazimika amke na funga. Wayashra bis, tena ikija ikimpa tabu kwa safarini, ruhusa ya kufungua ipo, ipo mashaka. Basi akasema kwamba mimi msafiri tena leo sifungi, maana ataja kusafiri la asiri au pengine asubuhi kwa meli, kwa hiyo sifungi. We muda ulikulazimika huku kabla muda uliingia, maana yake ufunge. Kwa yajibu ala man nawa safara, Baada alfajiri, na ndio maana ile swali analijibu moja kwa moja baada alfajiri. Tena hapa ndio maana yake tena huko baada la asiri ndo koti ndo hasa huko ndo kunahesabika. Yusbiha swaima, afikwe na asubuhi hali ya kuwa amefunga. Wayashra bisafari swaima, na ina maana aingie ile safari yake aianze hali ya kuwa kafunga. Qasidan, hali ya kukusudia kabisa itimama swaimi, kuikamilisha nini funga yake. Kimpata madhara sio tatizo kufungua, lakini kujiwekea wadhalika, na hilo linakuja ni kwa sababu liujubi siyami, kuwajibika kufunga alaihi kwake kabla safari, kabla muda safari. Kwa sababu funga alipoanza huyu yuko kabla safari, na jambo muda mliliwajibika kabla haja nini, lazima alifanye. Fa in lahikatuhu baada safari, kumbe yale maelezo ninasema yapo, ikimpata huko baada ya safari yake, baada ya safari yake ndo kafunga, mashakatu mashaka ghairu muhtamala, yasiyovumilika, jaza lahu alfitru, itajuzu kwake kufungua. Asije akasema ah, nimefunga tena akafa kwa sababu ya uzembe kabisa. Afungue, atakuja kulipa. Lakini ile ofa tu ya kusema kwa kuwa mimi nasafiri la asiri kwa ndege, hata kama si kwa ndege, hata kama unasafiri asubuhi, kwamba ndo sifungi kwa kujihesabu msafiri, inatakiwa wafungue. So muda wa jambo lilipolazimika wafunga tangu alfajiri ya pili kule, wewe ulikuwa huko kule tayari hapo. Kwa hiyo alaihi alqala, itakuja mlazimu kuja kulipa. Si ni swali jingine. Lau asbaha almaridhu au almusafiru swaimaini, itieni kasra hiyo nuni swaimaini hiyo sio swaimaina, swaimaini. Lau kama alifikwa na asubuhi maridhu mgonjwa au almusafiru au msafiri, swaimaini, hali ya kuwa amefunga wawili, maana wamechanganywa. Mtu kafikwa na asubuhi, mfano mgonjwa kafunga, lakini kafikwa na asubuhi au msafiri wamefunga. Thumma arada alfitra, kisha wakajataka kufungua hawa, pengine mgonjwa akajataka kufungua au msafiri akajataka kufanya nini? Kufungua. Maana pengine amewapata mashaka. Kwa hal yajuzu lahum dhalika, je, inawajuzu kufanya hivyo? Hiyo kula fitra, kufungua, maana yake kula inajuzu kufanya hivyo? Je, mjawabu almaridhu alladhi, tunalijibu hili swali kwa kusema mgonjwa ambaye yashuku alaihi siyamu, itampatabu kwake yeye funga, yajuzu lahu an yuftira, inajuzu kufanya nini? Kufungua. Sawaun asbaha swaima, sawa kafikwa na asubuhi kafunga. Hata wewe amekupata maradhi mabaya sana, wewe kwa kufungua, hata kama umeamka unaweza ukafungua, usikasema nakaa hivi hivi. Am ghaira saima, au hata kama hajafunga ilikuwa tujafahamiana. Au amma almusafiru, ama msafiri, fa in asbaha mukima, akifikwa na asubuhi hali yakuwa ni mkazi pale sehemu, maana yake kama ndo sio msafiri katulia siku nne pengine, wasafara akaja akasafiri, au pengine wa amma almusafiru, ama msafiri, fa in asbaha, akifikwa na asubuhi mukima, hali yakuwa ni mkazi, yuko pale pale sehemu yake hajaondoka, wasafara baada alfajiri, akaja akasafiri baada ya nini? Alfajiri. Na maana kama baada ya alfajiri ya pili inakusudiwa funga ishaanza huku, kaja safiri baada ya alfajiri, fayajibu alaihi an yasuma, italazimika kufunga ma lam tudrikuhu mashakkatun baligha, muda kwa hajampata mashaka makubwa. Hiyo baligha maana yake makubwa. Yuftiru bisababiha, ambaye atamfanya afungue kwa sababu hiyo. Yuftiru bisababiha, ambaye atamfanya afungue kwa sababu hiyo. Kama hajampata basi italazimika kufunga. Wa amma in asbaha musafira, ama akifikwa na asubuhi hali yakuwa ni msafiri, bi an kwamba tala alfajru alaihi, imechomoza alfajiri kwake, baada an ghadara, baada ya kuondoka. Jamani, ghadara kuondoka eh? Hii filu ghadara ina maana mbili. Ghadara amebakisha, la yughadiru saghirata, kile kitabu, lakini ghadara mara pili amesafiri, ameondoka. Kwa hiyo ama in asbaha musafira, ama akifikwa na asubuhi hali yakuwa ni msafiri, bi an kwamba tala alfajru alaihi, imemchomozea, ina maana kafikwa na asubuhi hali yakuwa ishasafiri, ina maana kasafiri kabla ya alfajiri. Tushafahamiana, hajasafiri baada ya alfajiri, kasafiri kabla ya alfajiri, na anafikwa na asubuhi hali ya kwake kwa safarini huko. Tushafahamiana hapa, ndo anaweka wazi bi an kwamba tala alfajru alaihi, imemchomozea alfajiri kwake, baada an ghadara bunyana baladihi, baada ya kuondoka yale majengo, bunyana majengo ya mji wake, Umran kwa jina jingine tumeyapita kule majengo. Fahadha lahu, basi mtu kama huu ana yeye haki an yuftira, kufanya nini? Kufungua. Maana alikuwa kaondoka kabla muda afunga kuanza, sawa hapo. Wa hadha ma fa'alahu an-nabii sallallahu alaihi wasallam, na hivi ndo alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam amal fathi, maka ile fathu Maka, ufunguzi wa Maka aliwahi kufanya, ilitokezea hivi Ramadhani moja katika zile Ramadhani 9 alizofunga. Tumesema mwanzo kule alifunga Ramadhani 9 Mtume tayari hapo. Si ni swali.
Lau aqama almusafiru, bado tunaye msafiri, kwa sababu pana maswali muhimu. Lau kama alifanya makazi msafiri, washufiya almaridhu, na pengine akapoa na mgonjwa huyu. Lau aqama almusafiru, la yule msafiri alikuwa kwenye makazi yake, aqama ndo kaishi pale pale alipo. Washufiya almaridhu, na akapoa mgonjwa, wahuma swaimani, hali yakuwa amefunga wawili hao, iwe msafiri iwe mgonjwa. Hali yajuzu lahuma yuftira, je najuzu kufungua? Tushafahamiana hapo eh? Mtu kafanya aqama makazi, au mfano yupo msafiri, au aqama almusafiru, mfano msafiri au kama yuko sembali pengine kashaondoka kule aliko, au mgonjwa kaumwa, je inajuzu kufungua? Idha asbaha almaridhu saima, akifikwa na asubuhi mgonjwa hali ya kuwa kafunga, thumma shufia, kisha akaja akapoa, khilala nahari, katikati ya mchana, wa huwa saimu, hali ya kuwa yeye alikuwa kafunga, wajaba alaihi itimamu siyamihi, italazimika kuitimiza funga yake. Tushafahamiana hapo eh? Wa idha asbaha almusafiru, lakini akifikwa na asubuhi yule msafiri swaima, hali ya kuwa kafunga tayari hapo, msafiri kafikwa na asubuhi ya kuwa kafunga, thumma aqama, kisha akaja akakaa khilala nahari, mchana mzima ule pengine au mchana wote, wa huwa saim, hali ya kuwa kafunga, wajaba alaihi, italazimika juu yake anyutima siyama, kuikamilisha funga yake. Wa yahrumu alaihim alfitru, itakuwa ni haramu kwa wao kufungua. Kwa nini? Lianna rukhsa, kwa rukhsa tazulu, inaondoka bizawali sababi, kwa kuondoka sababu yake. Ruhusa huondoka kwa kutokuwepo nini? Sababu. Tushafahamiana, kwa sababu ile huwa imekuja kwa sababu. Tushafahamiana hapo eh? Ashatu fil masjid. Sin swali, madha yalzamu almusafiru, nini kinamlazimu msafiri walmaril, na mgonjwa, idha aftara, watakapofungua, thumma zala udhuruhuma, kisha ikaondoka udhuru wao. Na shomari kama mgonjwa alikuwa nini, akafungua kwa sababu ya dharura, tushafahamiana, pengine kanaumwa, lakini baadaye akaja akapoa, mambo yakakaa sawa. Au na yule msafiri tulemzungumza, ile yani ile sababu iliyosababisha ruhusa kufungua ikaondoka, ikiondoka ile udhuru wao dharura iliyofanya vile, afanye nini? Nini kinamlazimu? Jim jabu, idha aqama almusafiru, atakapokaa yule, maana yake kuwepo yule msafiri, au shufi almarilu, au akapoa mgonjwa, wahuma muftirani, na aliyakuwa ndo weshafungua, pengine mgonjwa au huyo msafiri, fayustahabu lahum alimsaku, inasuniwa kwa wawili hao kujizuia anil mufatirati, na vitu vilivyo vyenye kufunguza, baqiyata dhalika lyaumi, mchana ule uliobakia, wakati ule uliobakia, wala yajibu, wala hilazimiki kuja kulipa. Tafahamiana hapo eh? Au wala yajibu, wala si lazima maana yake ile kuja kulipa. Si ni swali hali kitu kama sasa, kitabu ni kirefu na kuna vipengele muhimu tunataka tuvifikie, lazima tuende kwa spidi kidogo. Hal yajuzu alfitru, je inajuzu kufungua, maana yake kutokufunga, liman ya'malu bil a'mali shaqati, kwa mtu anayefanya kazi ngumu. Shaqati, zile kazi zenye tabu tabu kidogo, tushafahamiana hapo eh? Kakhabazi, kama mpika mikate, chezea moto kweli kweli, pengine bekari kule, khabaz wanahawihi, na mfano wa mpika mkate, mfano watu wenye kupasua mawe, wale wanaochezea nyundo, pengine Ramadhani kuna kazi hizo zipo ngumu ngumu za kutumia nguvu kwa kiasi kikubwa, kuchukua mfano mapolo ya saruji au magunia pengine bandarini kule nini, kuna kazi hizo ngumu ngumu. Kwa hiyo je, mtu kama huyu inajuzu yeye kufungua kwa sababu anafanya kazi kama hizo ngumu? Na ndio kwa maisha yetu ya umaskini, hicho ni kitu si kitu kinachoepukika, tushafahamiana. Jim jawabu, la yajuzu, haikubaliki, liman yamalu bil amali shaqati, kwa yule anayefanya kazi ngumu, kahabazi, kama mpika mikate, pengine beka, wanahawihi, na mfano wake kama tulowasema, alfitru, kufungua. Wa ala kulli minhu, na inalazimu kwa kila mmoja katika hao tuliowataja au wenye kazi hizo, anianu yasomu, kukusudia kufunga, hasa minalaili, tangu usiku kama ilivyo kawaida ania, wayashraa fi, na ingie katika funga. Sawa hapo eh? Fa in wasala baada dhalika, itakapowafikia baada ya hilo, ila haddi, kwenye mpaka au kikomo, ya shuku mahu somu, funga inampa tabu. Tujalie mtu ndo kazi yake kwa kwetu shamba nasa kuanga mawe, ile kupiga nyundo chini achimbe mawe, kikaida anatakiwa afunge kama tulivyosema, lakini imefika kati imempa tabu ile funga kwa kazi zake zile ngumu anazofanya ambazo hana njia kwa wakati ule kuziepuka. Maana kama kutakuwa kwa Ramadhani kuna njia vizuri pia kuziacha kwa wakati ule, lakini pengine ndo hivyo, maskini hana njia, Kazi yenyewe ndo hiyo. Kwa fa in wasala baada dhalika, ikifikia baada hivyo, kwa ndo keshafunga. Maana tumesema atie nia afunge kama kawaida. Kwa sasa kama amewekwa kuana nachimba mawe tena asifunge. Na afunge, tushafahamiana. Lakini ikitokezea kwamba mpaka imempa tabu ile funga, aftara, atafungua. Asi akasema tena tumeambiwa tusifunge hivi hivi, akajidhuru kirahisi. Kwa aftara atafungua, wakala atakuja kulipa fi wakati akhara, muda mwingine bila fidia. Tushafahamiana hapo. Kwa hiyo inaweza kutekeleza mtu akamwambia mtu pengine keshachimba mawe katabani utayari hapo, keshachoka vibaya vibaya, hawezi chochote, anaweza kufungua kwa dharura, atakuja kufunga. Na tena sio anafanya kusudi. Tushafahamiana hapo. Sin sual, hal tu'tabaru al-imtihanatu al-madrasiya, je, inazingatiwa mitihani ya kimadrasa, ya kimasomo, ya kishuleni, hata kama chuo kikuu, udhra kuwa ndio udhuru, yani dharura, yubihu inaruhusu alfitra, mtu kufungua fi Ramadhani, ndani ya Ramadhani, kwa kuwa unafanya mitihani. Tushafahamiana. Je, ndio usifunge? Jim jawabu la tutabaru, haizingatiwi alimtihanatu almadrasiya waljamiiyatu, mitihani ya kishuleni na hata jamia ya vyuo vikuu na pengine popote, udhran kuwa ndo sababu, yubihu inaruhusu aliftara, kufanya nini? Kufungua. Lianna aljamahira, kwa sababu walio wengi, minatulabi, katika wanafunzi, jamahira wengi wa jamhuri, jamahir inakuwa wengi zaidi, fa'il hiyo Minatulabi yukaddimuna alimtihana, wanafanya mitihani maaswami, pamoja na kufunga, min ghairi mashaqatin kharija, bila tabu inaweza kumtoa mtu anil mu'tad, kutokana na ukawaida, wanafanya hivyo. Kwa hiyo tena si sababu ya msingi. Wasiyamu la yataaralu, na funga skoti haipingani, maana kama haingiliani kati mal istidadi limtihani, na maandalizi ya mtihani. Walmuslimu, kwa sababu Muislamu yastainu, yeye huwa anaomba msaada, anataka msaada bitaati llahi, kumtii Mungu, ala mahami dunia wal akhira, juu ya mambo muhimu ya dunia na akhira. Kwa haingiliani, maana yake haiwi sababu ya msingi kwamba ndo labda tena iwe kikwazo kwa mtu asifunge. Muislamu hutaka msaada tu kwa Mwenyezi Mungu, muombe Mungu atakuwafikisha, utafanya pamoja na kwamba umefunga. Tushafahamiana juu mambo ya muhimu ya kidunia na ya kiakhira, tushafahamiana. Sin suali, hali lihtilamu, je kuota, ihtalama ameota fi nahari Ramadhana, ndani ya mchana Ramadhani, yufatiru, inafunguza. Na kuota huku tuelewe, sio kuota kule kikawaida. Kuna ndoto zile unaota unafukuzwa ni ng'ombe, siji panya, siji unafukuzwa ni nani, sawa hapo za kawaida sio tatizo. Ndoto hizi zile za kuota tayari hapo maswali ya pengine labda kimapezi zaidi tunaoizungumzia hapa, ambao pengine inaweza kusababisha maswali ya kutoka mani, ndio tunaoizungumza. Kwa al-ihtilamu fi nahari Ramadhana, kuota mtu zile ndoto maalumu katika mchana wa Ramadhani, la yubtilu siyama, hii haiharibu funga, lakin alaihi al-ightisalu, ni juu yake mtu kukoga au kuoga, kaila yatafutahu salatu, ili sikamfutu swala. Na ndio maana hapo, kwa nini unaweza ukauza kuhusisha swala la kukoga? Ni hizi ndoto tunazozungumza, mfano za mapenzi, vitu kama hivyo, si ndoto zile za kawaida, zile hazina chochote, utakufukuzwa ni ng'ombe, kufanywa nini, sawa. Tushafahamiana hapo. Kwa mtu anaweza kuuliza hilo swali, mimi nimeota alikuwa nilala mchana Ramadhani. Swali itakuja, umeota au pengine labda ulikuwa unaangalia mapicha au nini, ama hapo itakuwa funga ipo, kama utavyoona ile inatoa sababu ya istimna, uko mbele utaona. Si ni swali hal, kwa ni swali muhimu ile ambalo linaulizwa. Kwa jawabu yake ni kwamba funga ipo, lakini harakishe kuoga kama nini. Hali ama itakuwa kama kajifanyisha mazingira kusudi akaota mambo kama hayo, hiyo funga itakuwa haipo. Si ni swali hali yajuzu taakhiru ghusli aljanaba, je, inajuzu kuchelewesha kukoga janaba ila ma baada tuluu alfajiri, mpaka panapo baada ya kuchomoza alfajiri? Maanake mpaka panapo baada kwa muda funga ishaanza, inajuzu. Ili swali, je, inajuzu ku taakhiru ghusli aljanaba, kuchelewesha kuoga janaba ila ma baada tuluu alfajiri, mpaka panapo baada ya alfajiri, mtu akachelewesha. Je, inajuzu hichi kitu? Jim jawabu, yajuzu, najuzu taakhiru ghusli janaba, kuchelewesha kukoga janaba ila ma baada tuluu alfajiri, mpaka panapo baada ya kuchomoza nini alfajiri. Ile ya ukweli ambapo funga ishaza, mfano watu ishaza kufunga. Idh, wakati ambapo laisa min shuruti sihhati siyami, si katika sharti za kufunga, si katika sharti za kuswihi funga, At-taharatu minal janaba, mtu kwa tahara na nini? Janaba. Ama haidhi ni kesi nyingine, tushafahamiana. Na hiyo haidhi pia kama ishakata kuwa hajajitoharisha tu, basi mwanamke anatakiwa afunge. Tushafahamiana hapo. Sasa swala la kujitoharisha jengine si sharti katika sharti za kusihi kwa nini funga. Tushafahamiana hapo eh? Kwa hiyo na mainga sunna anatakiwa akoge hima, lakini mfano imechelewa, ndo binadamu amechelewa hivyo, funga itakuwa ni sahihi, kwa sababu ile kuto kukoga si katika sharti za kusihi kwa ile funga. Tushafahamiana hapo eh? Ile tahara kwamba kwa ndoni, lakini alaihi, lakini juu yake ndio maelezo yanasema anyakatasila, jitahidi akoge mapema, liusali ya salati alfajiri, ili aweze kuiswali zile salati alfajiri fi waktiha, ndani ya wakati wake. Hicho muhimu sana. Tushafahamiana hapo eh? Sini suali, imraatun tahurat, kuna mwanamke kataharika, pengine alikuwa na haidhi au nifasi. Na swali kama haya, maswali ambayo yanahusu wanawake ni muhimu sana katika ibada hizi za funga na swala, kwa sababu wanawake wale wengi katika jamii zetu, wengi wao kufuatilia darsa, kwenda madarasani, hujifanya hawana muda. Maana sisemi kuwa hawana muda, wengi ikifika Ramadhani hapo, wanawake wengi utakuta mtu simu yake kubwa, aliyekuwa mwema kafungua zile kasida za minanda, ndo huyo kwake anaona kama mawaidha muda mwingi anazo hizo, ndo huyo ndo mcha Mungu. Pengine baada kabla ya Ramadhani hapo miziki kwenda mbele, lakini hapo alamradi asifungue Qur'ani au darsa akafuatilia au akae tu kwenye mitengo hivi kuzusha hiki na kile, tayari hapo ingawa na muda tayari hapo. Kwa hiyo sasa, imraatun tahurat, kiasi ambacho jambo linapeleka ibada zao kwa hatarini. Imraatun.